Kadhalika nukta nyingine ni yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tuliyaona jana kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, anasema alayhi salatu wassalam, amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullah, hakika bora ya maneno ni maneno ya Allah, wa khairul huda, na bora ya uongofu, huda Muhammadin, ni uongofu wa Muhammad, wa sharrul umuri, na shari ya mambo, muhdathatuha, ni yale yaliyozushwa. Hapa ndo mahali shahidi panapokuja, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Hoja ya pili yenye kuonyesha ya kwamba kila bid'a ni upotevu. Sawa. Wa hadha nassun sarihun, na hii ni hoja iliyokuwa wazi. Haya maneno haya, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Hadha nassun sarihun, hii ni hoja ya wazi, amun, tena inaenea, bi anna kulla albid'i min adh-dhalalat, ya kwamba kila bid'a ni katika upotevu. Kwa hiyo hakuna kusema maulidi ni bid'a nzuri, maulidi ni bid'a nzuri, la, maulidi ni bid'a mbaya, na bid'a zote ni upotevu, na hakuna kugawanya bid'a katika uzuri au katika ubaya. Kila bid'a ni upotevu, hakuna bid'a nzuri au bid'a mbaya. Kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin sayyi'a, kila bid'a ni upotevu na kila bid'a ni mbaya, na kila bid'a mwisho wake aqibatul bid'a, iqabul bid'a, mwisho wa bid'a annaru, ni moto. Mwisho wa bid'a ni moto, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, kila bid'a ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Kadhalika pia vile vile maneno mengine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo amezungumza sahabiyul jalil Al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu ta'ala anhu qal, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitupa mau'idha Mtume sallallahu alayhi wasallam, mau'idhatan, mau'idha ambayo nyoyo zetu ziliogopa na macho yetu yakawa ni yenye kutokwa na machozi kwa mau'idha hayo, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema wa iyyakum wa muhdathatil umur, na tahadharini na mambo yenye kuzushwa, fa inna kulla bid'atin dalalah, kwani hakika kila bid'a ni upotevu. Kila bid'a ni upotevu, hakuna bid'a nzuri. Bid'a zote ni mbaya, hakuna bid'a nzuri. Bid'a zote ni mbaya, na mwisho wake utamuingiza mtu katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana nzuri hapo eh? Na maneno ya ahlul ilmi yako mingi, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako mingi ambayo yanakataa katika jambo la kwamba kusema kuwa kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Tukimalizia kutaja baadhi ya maneno ya ahlul ilmi yenye kuonyesha ya kwamba hakuna bid'a nzuri bali bid'a zote ni mbaya. Halafu nukta ya mwisho tutataja mawqifu ya ahlus sunnati wal jamaa inda albid'i wal mubtadi'in, mawqifi ahlus sunnati wal jamaa mbele ya bid'a na mbele ya watu wazushi. Kwa kumalizia baadhi ya maneno ya ahlul ilmi ni kama vile sahabiyul jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni na wala msizushe. Faqad kufitum, hakika mmetoshelezwa. Faqad kufitum, hakika mmetoshelezeshwa, mmetoshelezeshwa nyinyi na yale ambayo yamekuja katika Qur'ani na Sunna. Sawa eh? Mmetoshelezeshwa nyinyi katika yale yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna, yamesha kutosheni. Na hayo hata ameyazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaachia wasia Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad taraktu fikum ma lan tadhillu ba'dahu in i'tasamtum bihi, nimekuachieni yale ambayo hamtopotea baada ya kuwa nyinyi mmeshikamana na hivyo, hamtopotea kishikamana na kitabullahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna yangu mimi na mwenendo wangu mimi, hamtopotea. Kwa anasema ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, na wala msizushe, faqad kufitum, hakika mmetoshelezeshwa. Wa kullu bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika pia vile vile sahabiyul jalil Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu anasema kullu bid'atin dalalatin, kullu bid'atin dalalatin, kila bid'a ni upotevu. Wa in ra'aha an-nasu hasana, hata watu wakiiona ni nzuri. Maneno ya Abdullah ibn Umar. Kadhalika anamalizia kwa kusema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, wa hadha huwa mawqifuna ahli sunnati wal jamaa, na hii ndio mawqifu yetu sisi ahli sunnati wal jamaa, ni wapi tunafuata na sehemu gani tunachukua. Amezungumza maneno haya katika kitabu chake cha Usulu Sunna. Al-Imam Ahmad rahimahullah anasema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, misingi ya sunna kwetu sisi na kushikamana na yale ambayo amekuja nayo wamekuja nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafuata wao, wa tarkul bid'i, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dhalalah, na kila bid'a ni upotevu. Maneno ya al-Imam Ahmad rahimahullah. Waliqtida'u bihim, na kufuata na kuiga kuwaiga wao masahaba, wa tarkul bid'i, na kuacha bid'a. Misingi ya sunna kwetu sisi ni kuiacha bid'a, hakuna kwenda katika bid'a wala kuwasapoti wala kula chakula chao. Sawa bwana? Kwani kula kile chakula cha ahlul bid'i uharamu wake unakuja kwa sababu wewe unapoenda ukashirikiana katika kula chakula cha maulidini unahuisha yale maulidi, kwa sababu ile maulidi yaende yanahitajia watu wa kula. Kwa watakapopatikana watu wa kula, maana yake yamehuishwa hayo maulidi. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mmoja katika wale ambao wamehuisha nini? Bid'a. Kwa hiyo hautakikani kula chakula cha watu wa maulidini. Kiufupi ni kwamba maneno ya ahlul ilmi ni mingi, maneno ya ahlul ilmi ni mingi, na maneno ya Allah subhana, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mingi katika upande wa kujitahadharisha kutokamana na bid'a, na pia kuonyesha kwamba hakuna bid'a nzuri, bali bid'a zote ni upotevu, bid'a zote ni upotevu, bid'a zote ni mbaya, bid'a zote ni shari. Na tumeona maneno ya sahabiyul jalil anasema kuhusiana na kwamba inna abghadha al-umur ila Allah al-bid'a, hakika mambo ambayo yanachukiza zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni bid'a. Haya ni mambo ambayo yanachukiza zaidi kwa Allah jalla wa ala, ni mambo ambayo hayapendezi kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie nukta ya mwisho kwa maneno machache kuhusiana na mauqifi yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa kutokamana na ahlul bid'i, watu wa bid'a na bid'a zao. Ieleweke ya kwamba miongoni mwa misingi imara ya ad-da'watu salafiyya ni al-hadharu min al-bid'i wal mubtadi'in, ni kutahadhari kutokamana na bid'a na wazushi. Al-hadharu min al-bid'i, kutahadhari kutokamana na uzushi, Walmubtadi'in, na wazushi. Katika misingi imara ya ahlu sunnati wal jamaa ni kutahadhari na bid'a, watu watahadhari nayo bid'a yoyote, watu ni kutahadhari nayo, na watu watahadhari na wazushi, wakae na umbali, wala wasiendi katika bid'a zao, wala kuwasapoti wala kuwatia nguvu, bali waachane nao na wakae nao mbali. Na hilo kama tulivyotangulia kutaja katika maneno ya al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, wa tarkul bid'i, na kuachana na bid'a. Sawa, watu waachane na bid'a. Kwa hiyo msingi imara wa ahli sunnati wal jamaa alhadharu min albid'i, kutahadhari kutokamana na bid'a, wal mubtadi'in, na kutahadhari kutokana na wazushi. Sawa, yuhadhiru as-salafiyun min albid'ati, wanatahadhari ama wanatahadharisha as-salafiyun, wale ambao wanashikamana na mwenendo wa masahaba, min albid'ati wal mubtadi'in, wao wanajitahadharisha na wanawatahadharisha watu kutokamana na bid'a na wazushi. Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam hadhara minha, ameitahadharisha hiyo bid'a. Mtume yeye mwenyewe ametahadharisha jambo la bid'a, akaitahadharisha kwa ukali alayhi salatu wassalam. Fi qawlihi, katika kauli yake, wa iyyakum, na tahadharini, wa muhdathatil umur, na mambo yenye kuzushwa, fa innaha dhalalatun, kwani mambo yote yenye kuzusha ni upotevu. Sawa, mambo yote yenye kuzusha ni upotevu. Faman adraka dhalika, atakayediriki zama akakuta watu ambao ni wazushi na wanafanya bid'a, akawadiriki watu hao, fa alayhi bisunnati, mtu huyo ashikamane na mwenendo wangu. Umewakuta watu wanafanya maulidi, shikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana nayo maulidi. Tahadhari na bid'a, tahadhari na kukusanyika katika maulidi na kwenda kula wali wa maulidini au kushuhudia bid'a zao. Ukaenda pale ukashuhudia vipi wanavyocheza, wanavyokatika. Usishuhudie dhambi. Kama vile unavyofahamu kwamba ni haramu wewe kuangalia jambo la haramu. Mathalan, sote tunaelewa kwamba ni haramu wewe kumwangalia mwanamke ambaye si maharimu yako. Tunaelewana vizuri hapo, eh? Kila mmoja hili jambo analifahamu, sio? Ni haramu kumwangalia mwanamke ambaye si maharimu yako. Kwa nini? Kwanza limekuja katazo la kukataza kwamba ni haramu, pia ni kufitinika. Hasa chukua hoja hizi mbili na nyingine tutazitaja. Kwenda kushuhudia maulidi mathalan, woka wa huku maulidi yale kule yanafanyika, sema hebu leo niende nikaangalia watu wanavyotikisa bega, sawa? Ukasema nende nikaangalia watu wanavyofanya nini, wanavyotikisa bega na wanavyokatika. Unaenda pale unahudhuria, mimi sipendi maulidi, mimi napinga, naangalia tu mimi. Kwanza kule kuangalia jambo la haramu, madhali ni haramu, unapata dhambi. Kule kwenda tu ukashuhudia yale maulidi ukaangalia, unapata madhambi kupitia macho. Bali wewe tulizana zako, shikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana na ahlul bid'ah, shikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin wa'adhu 'alayha bin nawajidh, shikamana nazo kwa meno yako ya magego, zishike kisawasawa, usiziache. Kwa hiyo kwenye bid'a na sehemu za bid'a usiende. Hii ndio mawqifi ahlus sunna. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu ule msosi umepikwa kwa ajili ya nini? Ya kuhuisha ile bid'a, si ndio hivyo? Ndio makusudia kupikwa ule msosi. Kwa hiyo utakapokula maana unahuisha ile bid'a. Tunaelewana? Kwa hiyo hakuna kwenda wala kula chakula chao wala kuangalia wala kuhudhuria wala kusema hebu niangalie kidogo walishuhudiaje, hata kwenye simu hakuna kuangalia. Unaangalia nini sasa? Na ni uovu huo, ni uovu huo, ni uovu, ni shari. Waiangalia nini?
Kwa hiyo hakuna, na hii ndio mawqif ya ahlus sunnati wal jamaa. Bali kinachotakikana, ahlul ilmi wanasema kinachotakikana biraddil bid'a, kuiradi bid'a, kuisema vibaya na kuwatahadharisha watu kutokamana na bid'a na kuwatahadharisha watu na uzushi. Ukaitahadharisha bid'a ya maulidi na kuwatahadharisha watu kutokamana na bid'a. Na hilo pia vile vile katika jambo la kuitahadharisha bid'a, kama vile bid'a ya maulidi ni jambo ambalo lilikuwa linapendeza mno kwa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Aliulizwa mara moja al-Imam Ahmad rahimahullah, ar-rajulu yasumu, ikiwa kuna mtu anafunga, wa yusalli, na anasali, wa ya'takifu, na anafanya itikafu, ahabbu ilaika, anapendeza zaidi kwako wewe, au yatakallam fi ahli albid'i, au ile ambaye anawazungumza watu wa bid'a. Sawa, mtu ambaye anafunga, anasali, anakaa msikitini, anafanya adhkari, anasoma Qur'ani, anasoma ilmu, anafanya matendo mema, huyu apendeza zaidi kwako wewe, au yule ambaye anawazungumza watu wa bid'a na anawatahadharisha? Akasema Imam rahimahullah, idha sama wa salla wa atakafa fa innama huwa li nafsihi, mtu akifunga, akisali, akikaitikafu, akisoma Qur'an na mingineyo katika khairat, akiyafanya hayo, hayo ni kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe. Yani wewe ukisali ni nafsi yako wewe, ukifunga ni nafsi yako wewe. Tunaelewana vizuri hapo? Haya ni nafsi yako wewe mwenyewe. Sawa bwana? Wa idha takallama fi ahli albid'i, akiwa atawazungumza watu wa bid'a, fa innama huwa lilmuslimin, jambo hili linakuwa kwa Waislamu wengi. Hadha afdal, huyu ni bora zaidi. Kwa maana kuonyesha msingi pia imara, arradd ala ahli albid'i, kuwarudi na kutahadharisha watu wa bid'a na kutahadharisha bid'a zao na kuzungumza bid'a zao, aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa, ni msingi mama miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo mawqif yetu sisi ahli sunnati wal jamaa ni kujitahadhari kutokamana na bid'a na kuwatahadharisha watu wa bid'a. Kama haya tunaofanya, patafanyika hapa bid'a kubwa, bid'a ya maulidi ndani ya mji wetu wa Dodoma. Sawa bwana? Bid'a hii ya maulidi mwaka huu ameamua ifanye ndani ya mji wetu huu wa Dodoma. Kwa hiyo kuna haja watu kutahadharishwa na bid'a hii ya maulidi, watu wasiende wala kushuhudia wala kutoa sapoti, kwani huu ni uovu na hii ni shari, kama ambavyo tumezungumza juu ya hii shari. Muda umeenda sana, lakini yatosheleza hayo ambayo tumeyazungumza kutokamana na juu ya hatari ya jambo hili la bid'a, na kwamba hakuna bid'a iliyokuwa nzuri, bid'a zote ni upotevu. Na biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea tena kuyazungumzia sasa maulidi, kuyazungumzia maulidi, kuyazungumzia maulidi. Kesho ndo Jumatano, eh? Kesho ndo maulidi ya taifa. Kesho ndo maulidi ya taifa yatafanyika hapa ndani ya mji wetu wa Dodoma. Kwa hiyo tunatahadharishana watu wasiende huko kama ambavyo tumeweza kutahadharishana. Kwa hiyo kesho tutamalizia nukta moja ambayo tunatarajia hii ndio itakuwa nukta ya mwisho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuyazungumzia maulidi, Waislamu wakafahamu asili ya maulidi na maneno ya wanachuoni kuhusiana na kutahadhari kutokamana na bid'a ya maulidi. Wazi? Tumeelewana hapo eh? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam.